Kwa kweli mimi nitashindwa maisha kuweza kukaa hapa na wewe. Haiwezekani mtoto wako akawa na majibu ya ovyo namna hii. Nimezungumza naye hawezi kunipelekea maji huko bafuni, lakini majibu aliyonipatia, majibu aliyoniambia, yaani sio mtoto anamjibu baba yake, ni mtoto ambaye anamjibu mtoto mwenzake, tena mtoto mdogo asiyekuwa na umri kama wa baba yake. Ndivyo ulivyowakuza hao watoto, ndivyo ulivyomkuza yule msichana.
Sasa wewe unalalamika kitu gani? Nimeshakwambia na hakuna kitu chochote ambacho nilikuficha. Nilikueleza namna ambavyo huyo mtoto alivyo, mdomo wake, namna ambavyo anavyozungumza. Hana adabu, hana akili hata kidogo, anajiropokea tu vile anavyotaka yeye. Sasa eti Steve, sasa hivi ndo unaanza kusema sijui mtoto nimemleaje, wakati mimi nimemlea vizuri. Mtoto anapokuwa si unamchagulia mahali pa kuelekea.
Kwa namna hii tutashindwa kukaa hapa, kwa sababu mimi sitaki kuja kupiga kale katoto. Kanaonekana kana kitu, na ndio maana kanaongea tu, kanaongea kama kamtu kaliko chomwa jikoni. Unaweza ukaja ukakipiga kikaja kikaanguka kikafia hapa, halafu nikaja nikaitwa muuaji. Na kanavyoongea utasema yani kana ujasiri wa hali ya juu. Huyu mtoto wako, huyu msichana ana ujasiri wa hali ya juu. Kwanza ni mtu mzima, yani anazungumza kama mtu mzima mwenzio.
Wakati tunakutana nilikwambia kila kitu kuhusiana na familia yangu, na nilikueleza kabisa matatizo yaliyokuwepo, na mimi nataka nitatue matatizo gani. Hakuna mahali ambapo nilikuficha. Nilifikiri kwamba ungeweza kunisaidia kuweza kumnyosha ule mtoto, kwa sababu amekuwa nisumbua katika kichwa changu. Mtoto amekuwa anafanya vituko, anafanya vitu ambavyo anavyovitaka. Nikaona nikimletea baba basi mambo yataenda vizuri, lakini na wewe kama unakata tamaa hivi.
Sio nakata tamaa, lakini nikimwangalia yule mtoto hawezi kubadilika. Yule tayari ameshakuwa mtu mzima, kumbadilisha ni kitu kigumu. Yule mtoto sasa hivi ni kumfukuza aende akatafute mwanaume huko amuoe.
Hebu niambie, umekusanya shilingi ngapi za mume wangu? Maana yake ulivyokuwa unatoka unakimbia, utasema vile gesi ambayo imetoka sasa inafumuka. Umekusanya shilingi ngapi? Hmm? Maanake mkishatoka huko na vishida mnakuja mnalia. Frank na yeye asivyojua kwamba hao watu wanamnyonya, anakuwa anatoa tu pesa, hata fikiri mara mbili eh? Hebu niambie ni shilingi ngapi ulizochukua katika familia yangu? Wewe kimimba, unapata vimimba unavichezea chezea tu.
Hivi mamkubwa, tatizo lako ni nini eh? Unaniulizaje swali kama hilo? Kwamba nikwambie nimepewa shilingi ngapi alafu ufanyeje? Unaongezea ama? Mamkubwa, ungemuuliza ba mkubwa na sio unaniuliza mimi. Nilipata mimba kama ulivyopata watoto wako, na mimi ni wangekwepo, maana yake ni kwamba ningebeba na ningezaa. Kwa hiyo mamkubwa, wacha kunisumbua. Mimi nimekuja hapa kwa amani kabisa, nimekuja kufuata ba mkubwa alichonipatia, nimeshapata. Sasa mimi naondoka. Hiyo ambayo maswali unayoniuliza sio maswali yangu, ya ba mkubwa hayo.
Hebu tizama ulivyonyorodoka wewe, umenyorodoka, sijui utasema kama utumbo uliotupwa huko jalalani ambao umevunda hivi. Nikuulize we msichana, nimesikia unavyoongea na mume wangu, namwambia habari, sijui nataka niende shule. Wewe ndo wakwenda shule wewe? Wewe unaenda shule, unaenda kutafuta wanaume eh? Nimeshakwambia, najua mahali ambapo unapoelekea. Muone kwanza.
Kwa taarifa yako mamkubwa, mimi sitaki hata kupigizana kelele na wewe. Wewe unavyojisikia we sema tu. Ukitaka kutweta we teta vile unavyoweza, kwa sababu mimi sina muda wa kupoteza hapa na wewe. Na nikwambie tu mamkubwa, kama unaona yani hivyo ndo vitu vya msingi kwako, sasa mimi nitafanyaje? Ndo ulichokiona cha msingi, endelea kuona hivyo hivyo eh? Mamkubwa bwana, hebu niache mimi nitoke zangu. Kukaa na watu wa mama wa nyumbani wanakuletea tu vitu tu vya ajabu ajabu.
Ngoja tuone utafika wapi, kama hiyo pesa itoishia na kurudi hapa. Mwangalie kwanza, nasa zimekujaa kichwani.
Hivyo una matatizo gani? Mbona sikuelewi eh? Nimekuita, nimekazana kukuita, kuna vitu umevificha. Umeficha kitu gani? Eti Rian, Usije ukakuta umeingiza pombe huku ndani, tena pombe zisizokuwa na maana, kwa sababu nimeshakuambia babako akikuona unakunywa pombe namna hii haitakuwa kitu kizuri, na sijui ni kwa sababu gani unakunywa pombe hivyo. Hebu achana na hiyo mipombe, haina faida kwako, unazidi kujaribia maisha yako. Rian, wewe ni msichana mzuri, mrembo, jitambue basi.
Unadhani kuwa ni shangazi sijui kwamba mimi ni mrembo? Najua vizuri kwamba mimi ni mrembo. Hukupaswa kuniambia tena. Shangazi, maisha yangu mimi hayakuhusu wewe. Wewe unaweza kuendelea na maisha yako vile unavyotaka. Wachana na maisha yangu. Nimeficha nini, nafanya nini, wakati gani? Hilo sio la msingi kwako. Mi nadhani una vitu vya msingi vingi vya kufuatilia kuliko maisha yangu mimi. Maanake shangazi, umejipa umuhimu katika maisha yangu mpaka nashindwa kuelewa haya ni ya kwako au ya kwangu.
Unasubutu kuweza kuniambia kitu kama hicho Rian? Eh? Najipa umuhimu katika maisha yako? Unafikiri tusipokulinda wewe tutamlinda mtu gani? Rian, unajiona huko unakoelekea unaelekea sehemu salama? Wewe unaelekea kuwa mtoto wa mtaani, kwa sababu vitu unavyovifanya ni vitu vya ovyo. Hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza kufanya vitu kama ambavyo unavyovifanya. Wakati mwingine najiuliza, ni malezi uliopatiwa ama ni nini? Ama ni madekezo uliodekezwa? Eti eh? Alafu unanijibu ovyo.
Wewe mwenyewe ndio umetaka mimi nikujibu ovyo. Shangazi, mimi sina muda wa kukaa hapa na kuanza kujibishana na wewe, kwa sababu najua shangazi, umekuja hapa kwa chokochoko tu kuweza kutafuta vitu ambavyo utampatia baba ili aweze kuendelea kutuchukia. Mimi niseme kitu kimoja shangazi, wewe endelea na unachokitaka au unachokitafuta, unachokifanya, mimi hata sina shida na wewe, lakini wachana na maisha yangu, kaa mbali eh? Unaweza kumfuatilia mama vile unavyoweza, lakini wachana na mimi, kaa mbali na mimi, utapotea.
Mimi tena nitapotea? Mimi nitapotea?
Unaendeleaje mwanangu? Unajua kabisa nashindwa kuja nyumbani kwako kila wakati kwa sababu unaelewa sababu. Mwanangu, unatakiwa ujitunze, ujilinde, na nimezungumza na mtu aweze kukuletea mdada wa nyumbani, kwa sababu sidhani kama mimi nitaweza kuja huko kwako kipindi utakapojifungua, lakini unaweza kukaa kwangu na kisha ukarudi huko kwako.
Mama, mimi naendelea vizuri na sioni haja ya mfanyakazi, kwa sababu sidhani kama huyo mwanaume hata yuko tayari kuweza kulipa huyo mfanyakazi. Nitapambana tu vile nitakavyoweza mama. Kama umekataa kuja kukaa na mimi, basi nitajitahidi vile ninavyoweza, ama nikiona kama nazidiwa, basi nitarudi nyumbani niweze kukaa kwa muda mpaka mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini sasa mama, huwezi kunihukumu kwa kile ambacho kilichotokea. Sikupenda, ilitokea tu kwa bahati mbaya.
Sio kama nakuhukumu Irene. Ukisema hivyo unanifanya niweze kujisikia vibaya. Naelewa na nafahamu kabisa kwamba kile kilichotokea kilikuwa ni kibaya, na kwa sababu sisi ni masikini, ndiyo maana pia ilitokea hilo lililotokea, kwa sababu kama ungekuwepo shule sidhani kama hilo lingekupata, ama ungekuwepo unafanya kitu kingine sidhani kama hicho kingekupata, lakini kilikupata kwa sababu ni ya umaskini wetu. Kwa hiyo naelewa mwanangu, usitake kunikumbusha hivyo kila wakati na hukumika.
Huna haja ya kuyasema hayo yote mama. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kuniombea tu mimi ili niweze kumaliza hii safari salama, kwa sababu mama, unajua kabisa kwamba yule mwanamke wake hajawahi kupata ujauzito. Anaweza kuamua na kufanya chochote kile anachokitaka katika akili yake, lakini iwapo utaniombea, unajua namna gani ambavyo sala za mzazi huwa zinakulinda na kukufikisha mbali zaidi. Niombee niweze kuimaliza hii safari, niweze kufika mbali zaidi mama. Nikuulize, kwa nini umekuja kuwa buguza katika majumba ya watu? Yaani mpaka naitwa hapa kuja kuzungumza na wewe kwa sababu nilikuleta. Nilikuambiaje nilipokuambia kwamba uje katika hii nyumba? Niliongea na wewe sana, nilikaa na wewe kitako pale dukani, nikakueleza kila kitu unachotakiwa kukifanya. Sasa kwa nini leo umekuja ukageuka? Unapewa kazi na mama mwenye nyumba yako unakataa, eh? Kwa sababu wifi yake amekwambia uache na wewe unaacha, huna unachokifanya, mpaka unasababisha shida katika familia za watu. Kwa nini lakini?
Hapana dada, mimi sikukataa. Nilikuwa naifanya ile kazi tena, nilikuwa nimejifungia bafuni Na kuifanya ile kazi. Lakini shangazi alipotokea hata sijui, alifungua mlango na kuingia. Ndipo aliponikuta nafua nguo za ndani za baba na mama, akanikataza, akaninyang'anya, alizitupa hapo chini na kusema kwamba sitakiwi kuendelea kuzifua. Shangazi alisema hayo na sikuwa na jinsi.
Eti unasema nini? Si alikukabidhi nguo za ndani za kwake na mume wake? Aliwezaje kufanya kitu kama hicho? Mbona kuniambia kama ni nguo za ndani? Ah, Claudette, nguo za ndani huwezi kufua. Hizo alitakiwa afue Sia mwenyewe. Kumbe wifi yake alikuwa yuko sahihi. Sasa alichokuwa ananilalamikia ni nini? Nikajua ni nguo za kawaida, maskini wa Mungu. Nguo za ndani? Hapana, hiyo haifai kuwa namna hiyo. Nitazungumza naye, hatakiwi kufanya hivyo.
Hapana dada, ukimwambia maana yake ni kwamba ataanza ugomvi. Ataniuliza kwa nini nimetoa siri zake nje. Tafadhali, mimi nimeshazoea maisha ya kuishi namna hii, na kiukweli labda ungeweza kumuuliza kuhusiana na mshahara wangu, kwa sababu ananifanyisha kazi mpaka saa 7 za usiku, lakini hajanipatia mshahara wangu. Naomba uongee naye kuhusiana na mshahara wangu. Unajua maisha yetu kule nyumbani wanategemea hichi ninachokipata ili tuweze kuweza kugawana sote.
Usijali kwa hilo, wewe rudi kazini, mimi nitazungumza naye.
Kwa kweli bosi, mimi nimeshindwa kabisa. Naona nimeshalipia kila kitu ambacho nilichochukua, lakini bado unaendelea kunifanya mimi kama punda. Mimi sitaki tena jamani. Nimekimbizana na polisi kiasi kwamba mpaka mwenyewe moyo wangu unataka sasa kulipuka. Sitaki kabisa hizi bosi. Wewe kama kuna kijana mwingine unataka kumwajiri, we mwajiri, lakini mimi nimeshachoka mbio na mapolisi kila wakati. Tafadhali nionee huruma. Mi maisha yangu hata sijawahi kuishi vizuri, kila wakati tu naishi kwa wasiwasi. Nini bwana, usije ukaniletea upumbavu sasa hivi. Yaani sasa hivi unakuja kuniambia unaishi kwa wasiwasi baada ya mimi kukulipa pesa zangu zote zile. Sikiliza nikwambie wewe Stani, utafanya kile ambacho ninachokwambia, na bado kuna mzigo mwingine ambao unataka uje hapa. Usije ukaleta upumbavu kabisa hapa. Yaani unanipangia ni nini cha kufanya? Mimi ndo nitakaye kubali kwamba wewe uondoke katika hii kazi ama uendelee kubaki. Unanisikia vizuri? Mimi ndiyo nitakayesema na sio wewe. Hivi bosi, wewe unajali maisha ya mtu mwingine kweli? Unajali maisha ya mtu mwingine kweli? Wewe umelala usingizi mnono, mimi nakimbizana huko, mapolisi wananikimbiza huku na kule, huku na kule, nusura niweze kukufa hata eh? Ina maana kama juzi wangenidaka, maanake si ningekuwa gerezani sasa hivi kifungo cha maisha. Sikiliza nikwambie bosi, mimi kwa kweli hii kazi siiwezi. Wewe kama unataka kuniua, we niue. Unataka kunifanyaje, we nifanye tu, lakini bosi, mimi siwezi tena, nimefika mwisho. Nimeshakwambia mimi ndo nitakayeamua hatima ya maisha yako, na sio wewe utanipangia ni nini ambacho unataka kukifanya ama nikifanya kitu gani. Bado utaenda kuchukua huo mzigo mkubwa. Umesikia Stan? Wakati nilipokuwa nakupatia pesa zangu, tambua hii ndo kazi niliyokuwa naifanya. Ni kweli umeshamaliza deni, lakini bado nimekulipa pesa nyingine. Unifikiri ule mshahara nimekupa wa nini? Nimekupa kwa sababu ya kazi ambazo ulizifanya au nilikuonga? Wewe utamaliza kazi yangu.
Ndugu yangu, jamani, leo nakuja kwa amani. Tafadhali naomba nisaidie, mambo kwangu yanakwama, yaani mambo yanakuwa hayaeleweki. Ana, hebu niambie, ni kitu gani hicho ulichokitumia cha kumvuta Robert namna hiyo? Robert ukimgusa ukimfanyaje, yaani ni Ana tu inakuja katika kichwa chake. Maana yake kuna kitu kizito ambacho umekitumia. Jamani, ndugu yangu, nisaidie na mimi jamani. Penzi msonobari, penzi limekaza, tafadhali nisaidie.
Hivi Mansuni, unatambua kwamba wewe akili yako sio nzuri? Unawezaje kuja kuniambia kitu kama hicho? Nikusaidie nini? Ni nini ambacho unachokitaka? Eh? Huchoki tu kumwongelea Robert. Robert hakutaki. Ni lini utaelewa Mansuni? Robert ni mpenzi wangu mimi na sio mpenzi wako. Unataka uliweke hilo katika kichwa chako na akili yako iweze kukubali hilo, na sijui itakubalije, lakini unatakiwa uelewe kwamba Robert ameshasema kwamba wewe siye wa kwake.
Huna haja ya kunikumbusha hilo. Nataka tu nijue umefanyaje jamani, kwa sababu hata mimi pia nataka mpenzi atakayeweza kuvutiwa na mimi kama anavyovutiwa na wewe.
Nataka mpenzi ambaye atakuwa ananizungumzia kila mahali ninapoenda. Nahitaji. Na mimi kila wakati mtu yani amekuwa akinitupa huko nyuma kama kanzu. Eh? Nimekaa nyuma nyuma kama mfuko wa suruali. Ni nini ambacho unatumia jamani? Kama ni mafuta nipatie na mimi nipake. Ana tunajua wewe sio mrembo hivyo. Sasa imekuwaje?
Mi nadhani badala ya kukaa na kuanza kunifuatilia, ungetafuta vitu vya kuweza kufanya ili huo uchizi uliokuwa nao uweze kupungua. La sivyo utapotea katika uso wa ramani ya dunia. Masuni, wewe akili yako haiko vizuri, kwa sababu badala ya kukaa na kuanza kujiangalia wewe, kuanza kujipenda, kuanza kujifanyia vitu ambavyo vitakusaidia wewe katika maisha yako, unakaa na kuanza kumzungumzia Robert, eh? Robert ambaye hahusiki hata na wewe eh. Unahitaji maombi.
Mama, nimekuja kumfuata jamani mzee, nimekuja kumfuata mzee Faridi. Mama, samahani sana kwa kuja hapa nyumbani kwako, lakini kuna kitu ilibidi ujue, kuna kitu ilipaswa ujue. Unaniona mimi mama, mzee Faridi aliniambia kwamba atanioa mke wa pili, na hapa nilipo nina ujauzito wake.
Una akili timamu katika kichwa chako binti? Eti una mimba ya mzee Faridi asiyejiweza. Hivi wewe binti yangu, kwa nini unadaika na vitu vya ajabu? Faridi alikupatia nini? Ni yale maneno ya ulaghai ambayo alikupatia. Hebu niangalie mimi, unaona kama napata furaha kuweza kuolewa na Faridi? Binti yangu, changamoto ninazopitia nisingependa mtu yoyote aweze kuzipitia, lakini kwa sababu wewe uliweza kukaa chini na kukubaliana na Faridi, mimi nakukaribisha kama mke wa pili.
Mama, Faridi alikuwa ananipatia pesa na nilikuwa nahitaji pesa kwa kipindi hicho. Niliweza kumkubali na sikujua kama huku ndiko anakoishi. Nimepaulizia, nimepata shida kweli kuweza kufika hapa. Mama, tafadhali, sina sehemu nyingine ya kuweza kwenda. Nataka niweze kuongea na Faridi kwa sababu aliniambia pia na mashamba ambayo angeweza kuuza na kunisaidia nikaweza kusimama tena.
Hayo mashamba uliyaona? Uliyaona? Alikuonyesha kwamba ni ya kwake? Alikuonyesha vibali kwamba hayo mashamba anamiliki? Kwa nini mnakwepo wajinga nyinyi wasichana wadogo? Kwa nini mnadaika kwa vitu ambavyo hata hamjaviona? Mnadanganywa tu. Eti binti, wala sina muda wa kupoteza na wewe mama yangu hapa. Unaweza kukaa hapo na kumsubiri huyo Faridi, na hata akirejea sijui kama utaweza kuongea naye, kwa sababu pombe ambazo anazokuwa amekunywa, kesho ndo akili inamrejea. Hautonifukuzia kila mwanaume anayekuja huku ndani na kumtoa kasoro. Na kama ulikuwa unataka malaika aweze kuja huku ndani, maana yake ni kwamba ungemuumba, ungeleta mtu ambaye umemuumba. Sasa nisikilize nikwambie wewe mtoto, kuanzia leo hii sitaki kukuona katika hii nyumba. Nataka ubebe kila kilichokuwa chako. Wewe si umekuwa mtu mzima, unaweza kujibu vile unavyoweza. Nataka ubebe kila kilichokuwa cha kwako na uondoke katika hii nyumba. Naenda katafute nyumba yako ambayo utakuwa unafanya hivyo viroja unavyovifanya.
Yaani mama, unakuja unanipiga vibao vyote hivyo, unanipa maumivu mama. Ni kwa sababu ya kile kikongwe, ni kwa sababu ya kile kizee ambacho kimekuja hakina mahali pa kwenda. Mama, mimi na wewe tunajua hii siyo nyumba yako. Mtu wa kuondoka hapa ni wewe na huyo mzee, lakini sio mimi. Mama, unajua ninaweza kufanya kitu chochote ukalala hata uko barabarani, kwa sababu kama umeshindwa kuniheshimu kama mtoto wako wa kwanza, maana yake hutaki kuwa hapa.
Unataka kunipanda kichwani sasa? Unanipanda kichwani? Unanitishia mimi kwamba nitalala barabarani? Hebu fanya nikuone kama kweli wewe ni mtoto wa kwangu mimi. Fanya nione nikilala barabarani. Nimesema hivi, mpaka itakapofika jioni sitaki kukuona katika hii nyumba. Nimechoka na vitimbwi vyako. Nenda katafute sehemu nyingine ya kuweza kukaa, lakini haitokuwa hapa, haitokuwa hapa.
Na mimi nasema hivi mama, mpaka jioni wewe ndo huo umehama. Nipige vile unavyotaka, Fanya kile unachokitaka, lakini wewe hautosalia katika hii nyumba mpaka jioni. Nitaleta polisi, watakutoa. Unajua huna haki yoyote, na ikinipendeza kabisa nikupeleke ukafungwe, nijue nimefanya kitendo cha kijasiri kuliko hivi vitu ambavyo unavyoendelea kufanya na kunizalilisha. Mama Mangare, nyota inang'aa, nyota inang'aa Mama Mangare. Leo umekuja dukani. Leo nahisi nitauza mara tatu ya kile ninachokiuza. Nyota inang'aa, nyota inang'aa. Yaani tunapita huko na kule, watu wanasema nyinyi mmetumia kitu gani? Mimi nasema tunaogea maji ya upako. Tumebarikiwa. Tunauza hapa na pale. Watu huko wanapiga miayo, biashara imekuwa ngumu. Lakini Mama Mangare sisi, Mungu anateremsha baraka.
Sasa hapo umeuza shilingi ngapi? Maanake unasema nyota inang'aa, nyota imeng'aa. Mimi nimekuja kuchukua pesa niweze kwenda kununua vitu. Niambie hapo umeuza shilingi ngapi? So tunakaa hapa tunapiga kelele tu, tunapiga kelele tu. Na hiyo macho unavyoyatoa, utasema kuna kitu kimekubana huko chini. Sasa unaanza kutoa macho kama unataka msaada. Leo sina muda wa kufanya hapa upumbavu. Sina muda wa upumbavu kabisa. Ninachotaka ni hizo pesa, nipatie hizo pesa niweze kujua ni shilingi ngapi, kwa sababu nimeshatoka.
Mama Mangare, leo umeamka kwa upande gani Mama Mangare? Upande ulioamkia leo unaonekana ni mbaya. Haya, nimeuza shilingi 30,000. Sitatosha kuchukua mizigo. Utaongezea vitu viwili vitatu. Na kaduka lakini bado kana vitu. Sunge subiri subiri sasa hata mpaka jioni Mama Mangare. Tuweze kuuza, tuweze kupata pesa nyingi zaidi. Ili kesho utakapochukua uchukue vitu vingi zaidi.
Unachotakiwa ni kupiga kelele, piga kelele, piga kelele, sio unakaa hapo Mama Mangare, Mama Mangare. Hiyo ni pesa ndogo sana. Unapata nini? Unaweza kununua vitu gani? Yaani umekaa hapo nyota inang'ara, nyota inang'ara. Nikajua umeuza hata kuanzia 100,000 kwenda mbele. 30,000 ni pesa. Hizo ni pesa ngapi? Sikiliza nikwambie wewe. Fanya vile vitu ambavyo ulikuwa unafanya. Wateja waje, ita wateja, piga kelele. Wateja popote walipo waje hapa ili tuweze kupata hizo pesa. Nilikuwa nakusubiri wewe kwa sababu leo nilikaa na shangazi. Alinifuata na kuketi na mimi na alisema pendezwi kabisa na tabia yako. Dada yangu, naomba nikwambie kitu. Huku unakoelekea na shangazi ni kubaya. Vita unayotangaza dhidi yake ni mbaya, kwa sababu huwezi amini shangazi yuko tayari hata wewe uende gerezani ama akupoteze katika huu mji. Sasa Ana, sisi tumekuja kwa ajili ya kuitafutia familia yetu, hatujaja kwa ajili ya kugombana na mtu yoyote. Kaka yangu jamani, yaani bado uko katika masuala ya shangazi. Shangazi ana eka eka, anazunguka zunguka na nini, lakini mimi sina ubaya naye. Mimi shangazi ninachotaka amwambie yule Ria ni ukweli. Mimi najua kabisa moyo wangu hujai kunidanganya. Ili aache kujitapa yule mtoto jamani, anajitapa mapande sita. Yaani ukimkuta hivi sijui maskini, sijui vitu gani. Jamani, ajue kwamba umaskini sio ulemavu, kuna siku utaondoka. Alafu pia ajifunze kuishi na watu. Mimi sipendezwi kabisa na ugomvi unaoendelea. Na unajua hilo dadangu. Shangazi amesema chochote kitakachompata Ria ni kitakuwa ni juu yako. Sasa sijui kwa nini amesema hivyo. Wewe na yeye ndo mnayejuana. Na mimi sijui ni vita gani hivyo ambavyo mnavyopigana visivyomalizika. Sikiliza nikwambie dada yangu. Hakuna haja sisi kuwazonga wale. Yawezekana yule ni shangazi yetu, lakini sio mmoja wetu. Hebu tushikamane katika haya maisha tuweze kupambana mimi na wewe. Tuachane na huyo shangazi. Hata tusaidie kitu chochote kwa sasa. Kakaangu umeongea kwa uchungu, tena uchungu sana. Haya, mimi nimemwacha. Ya nini mie? Nimeachia. Nimejiweka kando. Sitaki tena. Unafikiri nitamfuatilia shangazi? Sitomfuatilia. Niko tayari kuanza kupambania kutafuta pesa. Najua unachokiwaza kwamba babako cha ulevi. Uweze kumtoa kwenye ulevi. Atatoka, tena atatoka sana. Wala hata usijali. Mambo yatakuwa mazuri na babako atakuwa mlevi tena. Umeridhika sasa kakaangu? Tatizo lako sister, unafikiri kama mimi nafanya utani.